Mwendelezo wa ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Mimi ni Zanzibar TZA, naitwa Said Diswaga. Bana, hapa ni exclusive interview na mchizi ambaye anaitwa Atif, yuko hapa hapa Zanzibar, amekula mashavu kibao, au sio bana? Amekuwa pipa mpaka kipande cha Bongo Dar es Salaam kama kawis. Amepata nafasi ya kuonekana kwenye ngoma ya Harmonize ya Anajikosha.
Huyo mtu mbaya ni noma huyo, mtoto wenu wa Zanzibar.
Hivi safari yako ya kudansi ilianzia wapi?
Safari yako ya kudansi bwana, mimi nilianzia Dar. Ndio maana ile kuhustle nimehustle kweli kweli. Sababu niko tangu chalii kwamba ile kitu naiona kwamba ile bwana natamani kufanya hichi kitu fulani lakini sielewi. Yaani nisikufiche bro, mimi nimeanza kucheza, nimeanza kujifunza kucheza kwa kupitia video za Makomando.
Okay.
Makomando zile nyimbo zao za zamani zile wakawa wanaimba wanacheza. Sasa nikiwafuata washikaji, bwana nifahamishe hichi kitu fulani, naona kama udogo mizinguo huyo anatuchanganya tu.
Yeah.
Sijui udogo mizinguo. Alafu sio kama ndo ile mtu unakuwa hujui kabisa beat ile unajua kuifuata lakini unajua ufanye, hujui ufanye nini. Yaani shote kama ni kipaji fulani hivi yani. Mimi nikimleta dogo wangu hapa mdogo anaweza akacheza fresh yani. Na mwenyewe ukashangaa. Sasa nikaona kwa nini sifanye yenyewe wakati washikaji wananibania?
Yeah.
Nikasema fresh hamna noma. Kaanza kuplay nyimbo zile za Makomando. Yaani sikufichi nipo dogo chali, lakini nikiplay ile nyimbo ya Makomando yoyote basi nacheza mwanzo mpaka mwisho kama wanavyocheza wao. Sasa nikaanza ku grow up hiyo mdogo mdogo, lakini japo hivyo wazee ile nikaenda zangu kufanya mazoezi matizi sehemu fulani ile bwana soma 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 nini. Ndo nasikiliza ile naachia kidogo huku naregeza kidogo huku hivyo.
Hivi dancing kwa Zanzibar sasa hivi iko kwenye level ya aina gani?
Bwana dansi ya Zanzibar sasa hivi yani tuseme kama imekuja juu kidogo sana. Bado tuko pale pale, lakini watu wapo na wanacheza mbona mimi nakubali. Nakubali hasa kama watu wapo. Lakini ile mtu yani kukionyesha kile kitu au kupewa fursa. Unajua mtu ukipewa fursa ya kufanya kitu unakifanya kweli kweli. Alafu sometime ile Wazanzibari wanatuchukulia kama urojo urojo mwingi yani mtu hata yani sometime mtu anaweza nikakutana na mtu yani akanikuta niko kwenye bato nacheza nacheza nacheza, jamaa katulia kachila ananicheki. Baadaye akija akiniuliza, "Oh dogo vipi?" Naambia fresh. Wewe unatoka wapi? Nikamwambia bwana mimi Mpemba. Ah, hapana mwanangu, wewe sio Mpemba. Wapemba wachezi hivi. Naambia mwanangu mimi Mpemba. Sasa nakuta ile watu wanatudharau kwa jinsi vile. Faro labda ndio urojo kina urojo unaregea ni hivyo.
Ulikutana na Harmonize wapi mpaka kuanza kufanya naye kazi?
Jamaa alipokutana naye yani ilikuwa ni connection kupitia kwa mshikaji wangu. Yaani na jamaa yangu ambaye anamkubali sana ule mshikaji. Na jamaa yangu mmoja hivi anaitwa Mushiza. Sasa kuna siku yani wameshtuliwa, ilikuwa ndio ile video ya anajikosha ile. Sasa kabla ile siku walipita usiku pale wapi Forozani, unajua mimi muda wote niko pale Forozani. Nikawacheka washikaji wamepita, nikajua wanaenda kushoot wale. Nikasema fresh. Sasa usiku nimekaa nimetulia, jamani nipigia simu, oya vipi? Nikamwambia fresh. Oya kuna watu 10 huko wanatakiwa. Yaani mimi sikuenda na pamoja na wale madansa waliocheza mle ndani mle. Hapana, mimi nilienda kivyangu kwamba jamaa alinishtua kwamba nende nika nini tu yani nikavimbe tu. Unajua kuna wale watu wanaovimba kwenye video na wakaa nyuma ile mradi jamaa kaonekana yule pale. Jamaa kanambia oya kuna video kwa wanatakiwa watu 10, sema na wewe nataka uwepo mwanangu. Si unajua fursa ndio hizo, maana ile unatoka. Nikamwambia da, na Kazi, lakini nikasema
Huyo jamaa ni dancer au ni nani naye?
ya mshikaji sio dancer, lakini unajua sometime ile unamkubali yani msanii fulani mpaka ile unapindukia. Jamaa alikuwa anamkubali kishenzi. Yaani mwisho akawa anapata zile tour zile, kama wakienda zao, kama labda wakifungua wakiwa na event fulani, jamaa anaenda da fresh. Sasa jamaa akanicheki akaniambia, "Watu wenzetu." Nikamwambia, "Da mwanangu una kazi." Akaniambia, "Mwanangu usiniambie una kazi. Wewe iwe isiwe utaenda." Ah, nikamwambia basi poa, hamna noma. Akaja alfajiri home kuniamsha, tukasepa tukaenda kule. Bado hatujajua nyimbo gani hapo. Nipo njiani nasema da, naomba Mungu yani nyimbo hii iwe anajikosha. Maana nilikuwa naikubali kichizi yani. Kufika kule mambo kweli hiyo hapo. Anajikosha. Nikasema yes, fresh. Sasa wale madansa wakapangwa mbele. Mimi sikuenda kucheza siku hiyo. Really bro. Wakapangwa mbele wale madansa, mimi nikawa niko kule nyuma.
Wote walikuwa ni kutokea hapa hapa Zanzibar, ni madansa hapa Zanzibar.
Wa hapa hapa Zanzibar. Kama unajua sometime ile mtu huwezi kumsema kwa ubaya, lakini da walipoa sana mle ndani, wamepoa. Walikuwa kazi, wamepoa. Sasa nipo kule nyuma, kama utaangalia kwenye video kuna shot zile wanaonyesha wale madansa mbele. Mimi kuna sehemu niko upande wa kulia, sijui wa kushoto, ukiangalia video utajijua mwenyewe, lakini pembeni ili mradi tu ukiangalia umeona. Sasa jamaa mshikaji wangu anishtua, anigonga mimi, "Oya mwanangu cheza." Nikamwambia mimi sijaja kucheza mwanangu, nimekuja kutulia tu hapa kupoa. Cheza, cheza, cheza.
Kupoa.
Nikamwambia basi fresh, hamna noma. Nikaanza kucheza kule kule nilipokuwepo. Kucheza kucheza kucheza, Country Boy sasa akanamshtua director, akanamwambia, "Wewe hebu mcheki yule dogo mwanangu." Sasa director akapoa ananicheki, anaona fresh. Akanifuata kule kule nyuma. Akanambia dogo vipi? Ah, aliniita. Dogo vipi? Nikamwambia fresh. Wewe dancer? Nikamwambia mimi dancer. Hebu njoo, kaa hapo kaa tuwafundishe kazi hapa. Sema niwafundishe kazi. Nikamwambia fresh. Alafu sasa jamaa sasa juzi, yani kabla hiyo video usiku walipita foro wakanitambia pale. Ah, sijui na nini una issue. Nikasema basi fresh, subiri niwaonyeshe sasa hapa. Nyie mko wote lakini subiri niwaonyeshe. Piga piga vitu kweli wamekubali mwanangu. Director akawa anachukua chukua shot nini zile. Na jamaa yule mwenye drone yule akawa anachukua chukua shot, nikasema da fresh, subiri tu kideo kitoke, lakini kwa kukubali walikubali fresh.
So director ulisema alianza kukubali yeye. Harmonize yeye ilikuwaje? Yaani alikubali au ilikuwa just ndo director amesema sawa?
Sasa hapo wakati wao wananiona Country Boy akati anamshtua director nitizame, yeye Harmonize alikuwa anaimba. Si unajua director anashoot, sasa Harmonize alikuwa anaimba.
Anaimba, okay, yeah.
Sasa baada ya kustop, baada ya kuniweka pale kati, yeye mwenyewe alikubali, akawa kuna style yake moja anaipenda sana hiyo, anapiga hii hapa. Ah, dogo twenzetu hiyo twende. Kwa tunaipiga ile mdogo mdogo. Sasa hivyo yani ndio ikawa hivyo mwana. Yaani short naye alikubali.
So wale wengine walikuchukuliaje? Kwa sababu wewe haukuwa kwenye project exactly, unajua ilikuwa tu ni pale pale, walikuchukuliaje na walikuwa na kufahamu
Ah, in short jamaa nafahamiana nao. Nafahamiana nao fresh.
ile team, yani wale madensa ambao walikuwa wako pale?
Wale madensa waliokuwa pale nafahamiana nao na wananijua fresh. Sasa
Sasa hakutaka kwamba wewe jamaa ingia basi, wewe jamaa ingia na nini.
walikuwa wananiambia unajua mtu hata kama kuna kitu kwamba umechukia yani au kama kuna kitu ukitaki huwezi kuonyesha pale pale. Yaani short alikuwa ingia ingia ingia. Sasa na mimi nikiambiwa niingie kitu nakitaka naingia kweli na naua.
Kulikuwa kuna tofauti gani kati ya kabla hujaonekana kwenye ile ngoma na baadaye baada ya kuonekana? Yani kuna labda unajua zile ukipita sehemu zilitokea hizo, ilikuwa
Hizo zimetokea sana. Alafu sasa unajua yani huku kama da, yani huku Zanzibar ingekuwa kama da, basi simu yangu ingejaa calls yani, zingejaa simu kibao. Wanapigiwa watu wengine huko yani wale wanafunzi wangu niwafundisha kwenye academy. Wanapigiwa wao simu. Oya, hello, si Atif ule. Kwa wanafunzi wangu mmoja nimekutana naye njiani ananiambia, da nimepigiwa simu mpaka nimechoka. Si Atif ule, unajua mtu anakuwa anakudharau kitu unajua. Wazanzibari vitu tunavyo lakini leo tunakuwa tunadharauliana. Yaani mtu yule kukudharau mtu yani Zanzibar ilivyo yani kila mtu anajiona yeye star.
Yeah, sure.
Kumshobokea mtu anaelewa anaona tabu. Sasa nahisi kama ingekuwa kama ni daa au wapi, hata mtaani maana ingekuwa spidi kwa raha mwanangu. Mbona fresh yani nimepata nini fresh? Ah, mwanangu vipi fresh? Alafu na hata In short yani hata hadhi yani kidogo ile imekuja juu, yani mtu kidogo anakuheshimu kabisa yani.
Kuna vitu vimeongezeka. So imekuwaje mpaka ukapata tena nafasi ya kuonekana kwenye Attitude?
Attitude. Yani in short unajua kitu kizuri kikionekana lazima kihitajike tena mara ya pili. Ushafahamu? Alinipigia simu na mimi mwenyewe nilimtonya nikamwambia bwana Samuel, ikitokea issue usisite kunishtua mwanao.
Director au some guy?
Ni Sam location, yani ni jamani anapanga na location nini, anahusika na kila kitu. Nikamwambia mwanangu,
Tokea kazi na nini?
ikitokea kazi yoyote usisite kunishtua mdogo wako, bado natafuta mwanangu. Yani hapa bado sijafika na bado nahitaji. Akaniambia basi poa, hamna noma. Hata yeye mwenyewe alinikubali fresh, maana kuna video zangu alikuwa anaziona mwenyewe fresh, anaposti yani ile kabisa. Sasa jamaa alinipigia simu ilikuwa asubuhi. Afu sasa ni siku hiyo hiyo ambayo tunaenda huko Dar, ilikuwa ni Ramadhani. Nashtuka asubuhi naona simu nikaipiga. Kupiga, mdogo wangu vipi? Lakini ile shoot ya Attitude ilipangwa mwanzo. Kuna kipindi nilienda Dar nikapigiwa simu tukaenda zetu Moshi. Lakini siku ile tulioenda kuna mambo yalitaka kuongezwa, so unajua ile ngoma kubwa sana. Yani ile ngoma kubwa. Wakaona bwana hivi vitu tulioviweka bado wakawa hawajatosheka, bado wakataka kuongeza vitu vingine.
Kuongeza, okay.
Kwa hiyo ikabidi turudi. Sasa kurudi ile nikamwambia kaka, yani hii shot naomba nisikose. Na kweli alinisikiliza fresh, akanipigia simu asubuhi. Kwa mdogo wangu vipi? Nikamwambia fresh. Bwana leo ndo tuna shoot. Tuna shoot leo. Yaani kama nilikuwa kama kwenye shock fulani. Tuna shoot leo. Nikamwambia tuna shoot leo mwanangu. Wewe kama vipi fanya juu chini uje. Nikamwambia basi fresh, hamna noma. Kaandaa pale vitu nini, saa 6 ile boti ya saa 6 nilichukua, nafikiri ni fresh. Kafika location tukasubiria, sasa huwa kuna mambo ya mvua mvua yale nini, tukasubiria mpaka night. Night tukafungulia pale tukapiga masosi nini fresh, tukaanza kupiga kazi.
So niambie kuhusiana na wewe kuonekana kwenye basi la tour la Harmonize, yani imekuwaje mpaka umepata nafasi ya kwenda mpaka kwenye ile tour? Sijajua kama ulikwenda au vipi, lakini nilikuona umepiga picha kwenye basi la tour la Harmonize. Imekuwaje?
Ai bwana, ile ilikuwa ni safari ya kuendea Moshi ya Kilimanjaro.
Kwenda Moshi. Ilikuwa ni kwenda kushoot au kwenye nini?
Ilikuwa ni kwenda kushoot, ni hapo nilipokuambia ilikuwa twende tukashoot hiyo ngoma, lakini ndo walitaka kuongeza vitu zaidi kwa sababu yani maono yao ile wamekaa wamesikiliza kuona hii ngoma kubwa hii. Tusifanye hivi vitu, tuongeze vitu. Lakini vitu vilikuwepo vya kutosha kweli. Lakini wakaona tuongeze vitu vingine bwana.
Na Anajikosha ameshoot siku ngapi?
Anajikosha ile tulishoot ni siku moja tu ile.
Na Attitude nayo kwa upande wako mlishoot siku ngapi?
Sasa Attitude ilishutiwa sijui siku ngapi, lakini kwa Dar ilishutiwa siku moja. Na walirudi tena Moshi wale. Walirudi Moshi. Kurudi Moshi wakaenda kushuti pale walipotaka kushuti, walienda na vitu vingine kama walivyopanga wao kwenda, walienda na watu kibao wakashuti. Sasa kule sikujua wameshuti siku ngapi. Lakini kwa Dar walishuti siku moja. Yaani short wameshuti sehemu mbili, yani Moshi na Dar.
So any plan maybe kusainiwa hivi na Harmonize, unajua ile kwa kama pale labda ambaye unafundisha Storms au labda kuwepo as dancer tutarajia, au ni ngumu namna gani hivi?
Bwana hilo dua ni mimi mwenyewe kila siku naliomba hilo, lakini da
Pazito.
pazito. Lakini in short,
Unadhani kwa nini pazito? Kuna watu wengi ambao ni wakali au ni kwa nini?
yani unajua nini? Mtu ukishakuwa na originality yako, ukishajiweka tofauti kwamba mtu fulani na kitu fulani. Unajua da kuna madensa wingi tena sana. Hata ile siku tulivyoenda kwamba kushuti Attitude walikuwepo kibao. Ndio maana mimi nilitoka huko peke yangu, washikaji zangu wananiambia, "Oh vipi mwanangu mbona hujanishtua?" Nikamwambia mwanangu mimi nilishtuliwa niende peke yangu. So kama hujui kama da kuna madensa kibao, ni mradi tu mimi ndo nimeshtuliwa. Unajua mtu lazima uwe na originality yako yani kabisa. Yaani mtu unaweza ukacheza mwanzo mpaka mwisho yani serious nini fresh. Lakini mimi nikicheza naweza nikacheza mwanzo mpaka mwisho, lakini lazima utacheka. Yaani hiyo kucheka lazima. Kwa sababu unakuwa mtu unacheza Unajua kucheza na mtu akikuangalia inakuwa kama burudani hivi, anakuangalia anaburudika. Sasa ukicheza mwanzo mwisho mpaka serious ile, inakuwa inachusha. Lakini kila mtu na originality yake. Kuna wengine serious lakini unapenda. Sasa kujitofautisha na mtu mwingine inakuwa fresh. Sasa kuna washikaji, kuna originality nyingine kwamba watu wanauliza, wewe vipi jamaa, mbona unapenda kuvaa kofia eh? Sasa hiyo kofia
Na vipi kuhusiana na kufananishwa na Enos B ambaye ni msanii kutokea Congo?
sasa
Hii ni imekaje?
dayo mwanangu umenipa kazi kweli yani. Unapita sehemu
Mara kwanza wakati mnaonana madansa kule, umekutana na reaction ya kwamba labda kufananishwa na Enos labda
yani hiyo kufananishwa mpaka yeye Harmonize mwenyewe kasema.
alisema?
Yani tuko pale tuna shoot.
Aha.
Unajua mtu ukiwa tofauti lazima uonekane.
Ndio.
Yani unakuwa sijui na watu wengine, lakini mimi kuna mtu bwana alinipanga pembeni akanambia, siwezi kumtaja jina lake, lakini kuna jamaa akakaa pembeni kanambia. Yani tumekaa pale tuna shoot fresh nini, wamekaa pembeni, da mwanangu ile dogo, mwanangu. Ile dogo noma mwanangu. Cheki kwanza, cheki kafanana Enos, alafu mwanangu anacheza afu ana energy mwanangu dogo anacheza yani yule ukikaa mwenyewe unaburudika yani.
Ndio. Yeah, sure.
Jamaa kanambia mdogo wangu umekaa kule nyuma sasa tuna shoot pale madensa watupu. Harmonize kichwa kinamuuma, anasema da dogo huyu. Noma. Jamaa kanipanga fresh, nikamwambia da basi fresh hamna noma.
Na Harmonize ni mtu wa aina gani kwenye kufanya kazi yani? Wakati labda mna shoot na nini, ni mtu wa namna gani?
Da jamaa yuko fair sana mwanangu. Sana.
Labda ni mcheshi, anachekesha au ni serious au
Kabisa, kabisa, kabisa. Yaani sio kwamba yeye ndo serious tunajichukulia ndo superstar sijui nini, ajichukulii hivyo. Yaani anajua nyinyi mpo kwenye kazi, nyote mpo, yani mpo kwenye kazi. Ah bwana dogo njoo fanya hichi. Dogo njoo fanya hichi. Ah umejisikia, kaka sorry. Kuna hichi na hichi na hichi, anakusikiliza fresh. Yaani sio kama ile kaka sijui, bwana sikiliza wewe umekuja hapa kushuti. Nini nini na nini? Lakini hana hizo story yani. Unaweza kumwambia kitu akakusikiliza mdogo wangu, basi poa hamna noma mdogo wangu.
Unahisi safari yako ni ngumu kiasi gani au ni nyepesi kiasi gani kwanza?
Da safari bado hapa mimi ndo kwanza naanza. Yaani nahisi hapa, yani hapa ndo kwanza yani kama niko kijizuni yani alifu hapa. Yaani ndo kwanza naanza yani sijaridhika kabisa kabisa yani. Sijaridhika. Na I hope Mwenyezi Mungu atanisaidia kwenye hili. Yaani safari hapa yani ndo nasema ndo kwanza naanza. Yaani hapa ndo kwanza naanza. Kabisa yani.
So ikitokea wewe unafanya kazi sana na Harmonize, na sasa hivi watu wamekuwa na tafsiri au wamekuwa wanaona it's like wewe ni dancer wa Harmonize, yeah. So ikitokea nafasi nyingine ya kufanya kazi na msanii mwingine, let's say sio kutoka kwenye label ile ya Harmonize, uko tayari? Na je, umewekewa mipaka ya kwamba bana sasa hivi kazi zetu tunakutumia sana, so ikitokea mtu mwingine labda usikubali kufanya naye au vipi, au imekaje?
Unajua mtu unapofanya kazi unatakiwa usitizame. Alafu hawana kitu kwamba hicho kwamba kunaambia kwamba bwana usifanye kazi sehemu fulani, yani ile kinyongo kwamba usifanye, au ushakuwa unafanya kazi na sisi. Kwa hiyo watu fulani bwana usifanye nao kazi. Yaani hakuna hicho kitu yani. Na kama ikitokea kazi sehemu nyingine mimi napiga fresh, si kazi tu kama kazi nyingine. Na hata kama ukiangalia mfano director Elvis ambaye ndo anamshuti sana Harmonize. Lakini ikitokea issue upande mwingine, sehemu nyingine, wapi wapi, yani angalia lile beef lilokuwepo kwamba bwana mimi nikienda huku itakuwa hivi, nikienda huku, anapiga kazi fresh na akirudi Harmonize anapiga naye kazi fresh.
DM zinasemaje? IG zinacheza hazikauki au imekaje?
DM zinacheza.
DM ni nyingi sana.
Zinacheza.
Hivi ni msanii gani ukitoa Harmonize au wasanii kutoka kwenye gang ambao wewe una wish kufanya nao au unahisi ukifanya kitu utafanya kitu kikubwa?
Bwana mimi msanii yoyote. Msanii yoyote. Unajua hata tuseme labda hapa kwetu Zanzibar labda msanii ambaye hata hajulikani, napiga naye kazi fresh. Lakini unajua hapa Zanzibar mtu akikuona bwana, anakudharau.
Yaani sasa hivi watu ndo wanapata kuona ile bwana dogo kumbe anaweza. Unajua mtu anakuwa na kitu anataka kufanya, lakini akikuangalia bwana huyu bwana bado mdogo bwana, hana issue. Bwana tuachane naye. Lakini akishaona kwamba umefanya kitu, anaanza kukutafuta. Mdogo wangu vipi? Anakuwa anaona haya mwenyewe. Mdogo wangu vipi? Sijui nani nani. Lakini mimi nakuelewa, bwana unataka tufanye kazi fresh. Kazi yangu mimi iko hivi na hivi, fresh tunafanya kazi. Mimi msanii yoyote. Yaani sio kwamba ndo niangalie bwana huyu superstar huyu sijui. Unajua kwenye kutoka bado sijatoka. Mimi bado natafuta. Siwezi kwamba kusema hata kama nikitoka kwamba bwana yeye sio superstar bwana. Achana na utanipotezea kazi bure. Yaani utanipotezea muda, sijui utanifanyia nini. Hamna, kazi ni kazi. Ni mradi wewe unapata chako unatia mfukoni, imekwisha.
Unadhani kwa nini Harmonize hatumuoni na madansa kwenye shows na nini? Kwa nini unahisi?
Na hapo siwezi kujua. Kwenye shows, kwenye pengine labda inategemea na show yenyewe.
Ulishawahi labda hata kumshawishi kwamba bro, hatuweza tukafanya hata kitu kwenye show zako na nini hicho kitu labda, au umesikia sikia na nini?
Hamna. Siwezi kumuingilia mtu kwenye mambo yake. Unajua mtu akitaka kitu anakifanya na anakushtua. Sababu yeye ana mshauri wake yule, siwezi kumshauri vitu. Na wala siwezi kumwambia kitu bwana fanya hivi fanya hivi, hamna. Yaani wewe subiri upewe kazi tu bwana dogo vipi, fresh njoo kuna kazi hapa. Tunapiga fresh.
Yeah, sure. Okay, so kwa upande mwingine, nini cha, by the way, juzi Harmonize amezungumza, amegusia kitu ambacho kilionekana kwamba anataka kuwa support industry ya Zanzibar. Wewe uliipokeaje?
Unajua wakati naiona ile posti, sijui nikumbuke nilikuwepo wapi. Nilikuwa sijui ilikuwa sikukuu hii, ndio sikukuu hii, sijui ilikuwa klabu ile au sijui nilikuwa wapi. Lakini baada ya kuiona ile pap, unajua bwana, yani unajua mtu ile umefurahi, yani kuna kitu umekiona ni nikaa natabasamu mwenyewe. Sasa oya vipi umeona nini? Nikamwambia mwanangu njoo, nikaa na hadisi wale wenzangu wale tunaocheza cheza nao nini, washikaji tunaokaa nao kupiga story, nikamwambia mwanangu hem cheki hii kitu, hem soma hapa. Harmonize mtu fulani fulani wa Zanzibar wale Baby Black, sijui Zenji Boy, sijui nani, Baby J. Nikasema dai hichi kitu kikubwa.
Actually alikuwa ni IT, alikuwa ni Baby J, Berry Black
AT Baby Black, Baby J.
pamoja na Sultan King.
Oh, okay, Zenji Boy hakuwepo.
Yes.
Siku nyingi. Sasa bwana unacheki bwana, nikamwambia mwanangu njoo nimcheki hii kitu. Kacheki wakaangalia, damu wangu, nikamwambia hichi kitu kitakuja kuwa kikubwa. Angalau basi at least kidogo wasanii wanaonekana, wasanii wa Zanzibar fresh wanaonekana, mimi nawakubali fresh, Baby J nini namkubali nani.
Yeah.
Yaani itakuwa, yani hichi kitu kitakuwa kikubwa kwamba sasa Wazanzibari ndio tutaonyesha kwamba uwezo wetu kwenye kuimba uko hivyo, kwa sababu ile ngoma nahisi itakuwa itaenda mbali. Sasa hapo ndo Wazanzibari tutaonyesha bwana na sisi tunaweza, sio kama hatuwezi, tunaweza, na watu wataona kama bwana sisi tunaweza, sio wanywa urojo.
Nini ambacho cha kumwambia Harmonize kwenye industry ya Zanzibar, ya music pamoja na dancing, ambao labda akikusikia hapa anaweza kuwa na okay, jamaa amenishauri kitu kimoja kizuri. Nini ambacho ungependa kumshauri labda Harmonize na nini kwenye hicho kitu?
Yaani sioni kumshauri Harmonize tu peke yake, wasanii wote kutoka Dar. Unajua wasanii kutoka Dar wanapapenda sana Zanzibar. Sana. Yaani huku in short so wao tu, wageni wote wanapapenda Zanzibar. Unajua Zanzibar ni sehemu tulikuwa, ni sehemu ya kipekee kabisa, ni tumebarikiwa na Mungu. Sasa mimi na sio kama namshauri yeye ni peke yake, hapana, nawashauri na wasanii wote kwamba unajua huku wanakuja sana kushoot video, lakini mara nyingi kwamba wakitoka zao huko wanachukua madensa kabisa huko huko, labda wakija show wanachukua madensa huko huko. Unajua wakienda sometimes, unajua wakienda labda pengine labda mikoa mingine wanakuwa hawachukui madensa kwao. Wanakuwa pengine labda wanawapanga tu watu, bwana tunakuja huko kuna show hivi na hivi na hivi, kwamba je, jiandaeni siku fulani itakuwa kuna show tunakuja kupiga. Sasa mimi nilikuwa naomba kwamba wasitudharau. Sio kama wanatudharau, wanatuchukulia kwamba bwana na kule kuna watu wanaweza, kwamba kuna show fulani inatokea, labda kuna sehemu fulani naenda kupiga show, imeingia simu bwana sikilizeni kuna show sehemu fulani hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mnatakiwa ni mjiandae kitu fulani na fulani na fulani.
Tuingie kwenye mzigo. Kwamba hata kama kuna shooting, sio kama mtu atoke na watu kutoka zako Dar, sijui wakati huku sisi tupo.
Yeah. Haina noma. So unazungumziaje pia dancing in Tanzania? Any comment, any suggestion ungetaka kuzungumza na nini? Vipi?
Yaani ninachotaka kuzungumza kwamba in short nizungumzie kuhusu sisi wenyewe Wazanzibari. Tusijidharau. Tunaweza sana tena sana. Unajua mimi kuna kipindi nilienda zangu, sio kipindi nakuwa naenda sana Dar. Nikienda Dar, yani sikufichi nakwambia ukweli. Labda wakatai wao tu. Kuna madensa wengine wa Dar wananiambia da mwanangu wewe mwanangu uko fresh. Hata ile siku tulikuwa tunaenda kushoot kwenye Attitude. Kuna washikaji, madem nini fresh wananikubali fresh, nikaona da kweli hichi kitu bwana sisi tunaweza Zanzibar. Tunaweza tena tunaweza sana, sio kama hatuwezi. Yani kitu kwamba sisi kwamba tujiaminishe tu kwamba bwana kitu fulani nafanya, siangalii nyuma, siangalii wapi, siangalii hichi. Yani kitu kwamba tujisukume kwamba bwana mimi kitu fulani nakipenda, tufanye.
Haina.
Fanya, tunaweza kabisa yani.
Haina noma.
Yaani hicho ndio ninachowashauri wenzangu. Huku kuna madansa kibao na waona, da kuna madansa kibao na waona. Sometimes mtu unakuwa unaona sasa kuna unajua bwana jamaa huyu. Ukienda da kuna washikaji yani wengine ili mradi connection tunaona bwana mtu fulani ana issue, lakini mradi tu ana connection za kazi nini hivyo.
Yeah, sure. Haina noma bro, nikushukuru sana kwa time yako.
Asante sana.